Nilipofika chumbani ambako ni kitandani kwangu, kulikuwa kuna rozari. Hizi rozari za Waroman imetundikwa pale. Akaniambia kwamba hivi, kile utakachokikuta huku chumbani usikitoe wala usikiguse kwa sababu hakikuhusu. Wewe lala hapo kitandani, lakini vitu vilivyomo humu usiviguse kabisa. Akaniambia na hiyo rozari iliyopo hapo kitandani kwako usiiguse, iache hapo hapo. Kwa hivyo mimi ilinichukulia mazingira magumu na nikawa nafikiria vingine kabisa, nikawa nawaza kwa nini anasema hivi. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu na nilijiona napewa masharti magumu sana kiukweli. Yani ilinipa wakati mgumu kiufupi.
Pole sana, lakini pia inasikitisha. Na labda ni masharti gani ambao ulipewa na kwa upande wako ikawa ni vigumu kuyatekeleza? Labda kuna masharti yote ambayo uliyashindwa kati ya masharti ambayo uliweza kupewa?
Yote niliweza kuyamudu, lakini kuna sharti moja ambalo lisema hivi kwamba labda baba mwenye nyumba akiniita na kunituma kitu chochote kile, yani kama hayupo yeye nisimsikilize, kama hayupo yeye nisifanye hicho kitu. Hasa mimi ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu yule naye ni bosi. Kwa hivyo ilinipa wakati mgumu sana yule baba ambapo ananituma kitu na mimi kumkaushia nisikifanye kile kitu. Yani ananituma kitu na mimi nisikifanye, au ananiagiza kitu na mimi nisikifanye. Anataka nikifanye na yule mama akiwa hapo hapo, yule mama ndivyo anavyotaka. Hasa akiwa hayupo na anaondoka asubuhi saa 12 kurudi jioni saa 12. Kwa hivyo yule baba alikuwa akinituma, yani mimi sasa napata shida kwamba mama akigundua kuwa nimefanya bila yeye kuwepo. Kwa hivyo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, nilikuwa nashindwa nifanye nini.
Labda kuna masharti labda ya nguo ulikatazwa, bwana usivae hivi, usivae hivi, au vaa hivi, vaa hivi. Kuna vitu kama hivyo ambavyo kwa wengine vimekuwa vikiwakuta sana. Kwa upande wako ilikuwaje?
Ya hiyo ipo kwa sababu anakwambia usivae nguo labda nguo za kubana mbele akiwa mme wangu yupo, usivae suruali mme wangu akiwa yupo, usivae nguo ambayo inaonyesha mabega mme wangu akiwa yupo. Yani anakupa masharti ambayo masharti yani magumu magumu. Sasa mimi nikiangalia nguo zangu nilizotoka kijijini nazo ndo ziko hivyo, ziko na mabega wazi labda. Sasa ndo ninavyo hivyo hivyo na nimetoka navyo kijijini, si unajua unakuwa na nguo mbili tatu, na pale yule mama hakuruhusu kutoka hata kwa sekunde na hakununulii nguo. Sasa nikawa nawaza nitavaa nini? Kwa hivyo ikawa inanipa wakati mgumu sana, ikawa inanipa navaa zile zile hivyo hivyo. Sasa navaa kwa sababu sina nguo zingine ambazo zinanistiri vizuri, ndo hizo hizo nilizotoka nazo kijijini. Kwa hivyo alikuwa ananigombeza sana, kwa hivyo nilikuwa yani naona ananinyanyasa sana kwa sababu nilikuwa sina cha kuvaa ambacho kinaweza kunistiri vizuri.
Aya, karibu sasa utuelezee baada ya kufika pale ndio ilikuwa mwisho babu kufuatilia au maisha yalikuwaje sasa baada ya mkaka kuondoka? Hebu tuelezee sasa kwa uzuri tuweze kujua mambo yalikuwaje.
Kiukweli nilivyofika pale kwanza nilifika mwezi wa sita. Mwezi wa sita nilifika hapo kwa huyo mama. Nilivyokuwa nikiendelea kuishi mahali pale, kwanza nilikuwa tena nikiota ndoto za ajabu sana ambazo nawaota ndugu zangu wa nyumbani, muda mwingine namuota hata huyo baba, naota vitu vya ajabu sana. Lakini tena hapo hapo huyo mama tena niliyokuwa naishi naye tena naye alikuwa ni mshirikina. Kwa hivyo nikawa naota vitu vya yule mama na ninaota vitu vya yule babu. Kwa hivyo vikawa vinanichanganya sana. Mara yule mama namuota ananifanyia vitu vibaya ambavyo vitu vingine sasa vinaonekana kwa macho kabisa. Vitu vingine yule babu ananifanyia naota katika ndoto, lakini ni vitu ambavyo vipo dhahiri, muda mwingine naviona kwa macho, sioti tena. Kwa hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana kwa sababu vilikuwa vinanifuatilia vitu viwili kwa wakati mmoja. Basi nilivyokuwa nikiendelea kuota hizo ndoto na kuishi mahali pale, nilikuwa nikiishi, yule mama alikuwa akininyanyasa sana sana, alikuwa ananinyanyasa. Chakula ananipa vizuri, nakula vizuri, nguo navaa vizuri, lakini alikuwa ananitumikisha sana kwa kazi mbalimbali. Ananitumikisha, yani isitoshe nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa niko na miaka 16. Kwa hivyo alikuwa ananitumikisha kazi zingine ambazo mimi siziwezi, ananitumikisha, ananifanyisha kazi ngumu, alikuwa ananionea sana. Siku moja tulikuwepo, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tulikuwepo wote nyumbani, alikuwa hajaenda kazini. Siku hiyo akanituma kwamba niende gengeni nikanunue mboga.
Nilivyokuwa nimeenda gengeni kununua mboga, wao niliwaacha nyumbani. Kumbe na yeye walitoka pale nyumbani. Kwa hivyo pakawa mle ndani hapana mtu, mimi nimeenda gengeni kanituma. Kumbe wezi walivizia, wakawa wameiba birika la umeme, wameiba pasi ya umeme na wameiba na blender ya kusagia matunda. Basi walivyoiba, mimi nilivyorudi nikamwambia pasi hamna, blender hamna na birika hamna la kuchemshia maji. Wao walijua labda mimi nimevichukua, wao walivyohisi wakasema hivi kwamba mimi nimevichukua vitu nimevipeleka, labda niko na mahusiano na mtu mwingine huko nje, aidha kuna kijana niko na mahusiano naye, kwa hivyo nimechukua nikampelekea huyo kijana. Wakawa wanazungumza pale mbele za watu kwamba hivi huyu Rahma amevibeba vitu, ameenda ameanzisha mahusiano na kijana huko nje, kwa hiyo amempelekea ili wakaaze maisha. Kumbe mimi vile vitu nilikuta vimeshaibiwa. Na kuna kaka alikuwa anafanya kazi pale nje, naye alikuwa anaitwa Spy. Alikuwa anafanya kazi ya kufagia kwa kule nje. Na yeye alikuwa hayupo. Wakamuuliza Spy, ilikuwaje mpaka vitu vikaibiwa? Akasema mimi sikuwepo. Wakajua mimi labda hivyo vitu nimeviiba. Basi yule mama alichukua jukumu la kunipeleka polisi. Alinipeleka polisi yule mama, yani alitoka kazini siku hiyo saa 12 jioni. Alikuta mimi ndo naingia bafuni, ndo naenda kuoga bafuni. Nimemaliza kazi zangu ndo naingia bafuni kuoga. Ndo nimejifunga kanga. Ndani sina kitu chochote wala nje sina kitu chochote. Yaani nimejifunga kanga ndo naelekea bafuni kwenda kuoga. Alikuja akanishika mkono akasema twende polisi. Sijavaa hata ndala, yani niko kama nilivyo. Akanipakiza kwenye gari tukaenda mpaka kituo cha polisi Buguruni. Tulivyofika kule kituo cha polisi nipo uchi, nikashuka pale, wale watu wakawa wanashangaa, wale watu wa pale wakawa wananishangaa, yani wanamshangaa hata mama kwamba mbona amemleta mtoto yuko hivi, wakawa wanashangaa sana. Wakafika sehemu ambapo wanamhoji mtu, sijui wanahoji, wakaanza moja kwa moja, he we binti, leta vitu ambavyo umevipeleka kwa mchumba wako. Nikamwambia mimi vitu, na kiukweli nilikuwa ni mtu mwenye aibu sana, nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuongea, siwezi kujieleza. Kilichonishangaza nilipata ujasiri usiokuwa wa kawaida, yani niliwajibu, yani mpaka mimi mwenyewe nilijishangaa, nikamwambia mimi sina mchumba na kwanza sijapeleka hivyo vitu kwa mchumba wangu, wao ndo niliwaacha nyumbani na vitu nikakuta vimeibiwa. Basi wakanihoji pale, wakaona maelezo ni yale yale wala sijayabadilisha. Wakamwambia mama kwamba huyu mtoto anaonekana vitu hajavichukua, huenda vimeibiwa. Yule mama hakuelewa, akasema kwamba hivi mimi ninamwacha hapa hapa mpaka atakavyosema ukweli. Aliniacha pale kituo cha polisi nikiwa sina nguo, aliniacha hivyo hivyo, nikakaa pale, yeye akarudi nyumbani. Wameniacha pale. Bahati nzuri kulikuwa kuna kijana ambaye ni ndugu yao wenyewe ambaye tulikuwa tunakaa naye pale pale. Tulivyokuwa tunakaa naye pale pale, huyo kijana alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananisaidia kwa mambo mbalimbali, ananisaidia sana. Isitoshe huyo mama alikuwaga hanipi mshahara. Kwa hivyo yule kaka alikuwa ananisaidiaga vitu vingi sana. Nikigaili kitu kidogo kidogo alikuwa ananisaidia na ninunulia, yani alikuwa ananisaidia. Basi bahati nzuri nilichukua simu, si unajua sisi wanawake hivi, nilikuwa na kakitochi, kwa hivyo nilikaweka hapa kwenye kifua changu kwenye sidiria, nikaa nimepachika kakitochi changu pale. Yaani ni Mungu tu nilibeba ile simu, yani sikujua hata nimebeba vipi, lakini nilikuta kule nikaangalia nikashangaa nipo na simu. Nikampigia yule kaka nikasema, kaka mwenzako mama kanileta polisi na ameniacha huku huku, isitoshe sina nguo, yani sielewi hata nifanye nini. Kaka ilitakiwa akodi gari bila wao kule nyumbani kujua, akakodi gari la mtu mwingine akaja mpaka Buguruni. Alipofika Buguruni akanikuta mimi pale sina nguo, ndo wale watu wananihoji. Akamwambia wale watu, naomba niondoke na huyu binti. Wakasema hauwezi kuondoka na huyu binti mpaka utoe, labda utoe kitu hapa ndo utaondoka naye. Basi yule kaka akasema basi naomba nitoe 200,000. Wakasema hamna, toa 300,000. Akasema 300,000 sina, labda niwape 250,000. Basi yule kaka akatoa 250,000. Isitoshe alikuwa hana kazi, alikuwa ndo anasoma anamalizia chuo. Basi akanichukua, wakaruhusu kunichukua kwa 250,000, ndo wakamruhusu kwamba anichukue. Akanichukua yule kaka, akaenda akaninunulia tu kagauni ambako unaweza kustiri, kanaweza kakanistiri kwa sababu nilikuwa uchi. Akaninunulia tu viatu, kagauni, kaninunulia hivyo, yani akanistiri stiri pale. Tukarudi. Tulivyorudi hatukwenda moja kwa moja nyumbani. Aliweza kunipeleka kwenye Kichumba sijui kilikuwaga cha rafiki yake, sijui kilikuwaga cha kwake, sielewi. Kichumba hiko hakina kitanda, hakina godoro, hamna kiti, yani papo peupe kabisa. Hasa akanipeleka akasema itatakiwa uvumilie, ukae hapa hapa kwenye haka kachumba mpaka tutakavyofaulisha mpango wetu. Nikamwambia sawa, ikatakiwa kazi.